Je, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Kama nilivyosema hapa tuko kwenye sherehe ya Rio DiCaprio na nitakusogezea watu wengi. Wewe usichoke, kaa na sisi hapo mwanzo mpaka mwisho upate kufuatilia, ujue nini kinajiri hapa, ujue utamu wa sherehe ya Rio DiCaprio. Kama alivyoahidi, yeye sio mtu wa kawaida kama alivyoongea. Kwa hiyo anahitaji kufanya vitu ambavyo vitakwenda kushangaza watu ambao walikuwa wanafikiri labda hatoweza kufanya kitu anachokifanya. Sasa hivi tupo kwenye sherehe ya uzazi, alifanikiwa kupata mtoto na tukaalikwa sisi kama Moz Public TV tufike hapa tuje tumsupport kijana mwenzetu, na tukaona sio tabu, acha tuwasili hapa tujue kuna nini kinaendelea kwenye sherehe ya Rio DiCaprio. Kama unavyoona hapa tuko kwenye hoteli moja matata sana, ni kijana amejiachia kweli kweli, kama ni gharama imeangushwa hapa, lakini tukaona tuko na wanyamwenzi ambao wametimba hapa kwenye sherehe nzima ya Rio DiCaprio. Tunakusogezea mmoja baada ya mwingine ili kujua nini kinachoendelea hapa, na kila mtu ana maoni yake of course, tupate kujua maoni ya kijana wetu. Lakini pia nafikiri mwanzo tulishasikia maoni ya wakina dada fulani, na tuko na brother hapa, hebu tumsikie kidogo. Brother, mambo mzima?
Fresh ya mzima kabisa.
Wewe unapendeza sana.
Asante sana.
Kwa tungependa kujua mavazi uliyoyavaa pamoja na kiatu vinaweza vikawa vimegharimu kama dala ngapi
She.
kwa haraka haraka?
Mi kwanza kwenye mavazi sivalaki eti ina ni expensive au na bei kali, no, navalaka ile ambayo inanifurahisha kwenye macho.
Okay.
Yaani hata ikuwe ya dola 50, dola 30, ikinifurahisha tu, yani nikiona tu inanipendeza kwenye macho yangu nachukua. Yani hapa naweza sema sa event.
Oh, kama 100 na dola 20 au sio? Okay, poa. Lakini kabla tujaenda mbali, kwanza watazamaji watapenda wajue jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Merci.
Oh, Merci, jina la mtoto wangu. Eh bana, sasa hapa tumekutana mtoto na baba au sio? Lakini vipi, tukiachana na hayo mambo nilikuwa nafanya tu utani kwa watazamaji, lakini pia na kwako. Ningependa kwanza kujua umekuja hapa wewe, Rio ni nani yako au mke wa Rio ni nani yako?
Rio ni bofu wangu.
Kwa hiyo mke wake ni dada yako.
No, yeye yani mimi na dada yake.
Ah, okay, poa sana. Lakini vipi ulivyosikia labda kuna sherehe kama hii, wewe ulilipokeaje hili swala la sherehe kwanza, kwa sababu sio wengi ambao wanaweza wakajitolea kufanya sherehe afu kuweka ndani ya hoteli, kwa sababu najua ni gharama inayofanyika hapa. Wengi wanafanya tu sherehe majumbani kwao, wanahofia labda zile gharama nafikiri za kurenti mahoteli na vinginevyo, lakini bofu yako aliamua kuchukua hoteli na kutukusanisha hapa na kutufanyishia jambo ambalo ni jambo nzuri sana la watu kusherehekea na kufurahia. Wewe hichi kitu kinakujia, yani kitu gani kinakujia moyoni mwako kuona bofu yako anafanya kitu kama hiki?
Mimi naona vile yani ni upendo sana na furaha sana kubwa ambayo amepata, kwa hiyo ndo ameona ajitolee hivyo kwa chochote kile kwa sababu ya mtoto wake. Yani ni kama vile amefurahia sana kwa mtoto wake, kwa sababu ni gharama sana nyingi kufanyia kitu kwenye hoteli. Yeah.
Okay, poa. Wewe kama bofu labda ulikuwa na support yoyote ambayo ulimsupport kwa gharama alizozifanya au kwa sherehe aliyoiandaa?
Sikufanya gharama yoyote ile, lakini nimemsaidia kupanga watu nini na vinginevyo.
Okay, poa. Nafikiri chochote kile kitu unachomsaidia mtu haijalishi ni pesa, lakini hata kwa hivyo nafikiri ni mmoja kati ya msaada, na nikupe kwanza hongera kwa kufanya hivyo, kwa kujali kwanza kutambua ni shemeji yako na unatakiwa kumsupport kwa njia yoyote. Lakini pia wewe umeshakuwa na watoto, si ndio?
No, na mtoto mmoja.
Okay, poa. Labda ulishagawahi kufikiria na wewe kufanyia mtoto wako kitu kama hichi?
Yeah, mwezi wa 11 na mimi napanga kufanya birthday ya mtoto wangu.
Oh, yeah. Okay, poa. Tutegemee tena itakuwa kwenye hoteli au ndio utafanya tu zile za nyumbani nyumbani?
Yeah, of course itakuwa kwenye hoteli.
Jamani, jamani, mashindishano ya shemeji na shemeji ndio haya yameanza. Kwa nini umeamua kuweka kwenye hoteli au ndio kuona shemeji ameshaweka, acha na mimi nifanye hivyo hivyo?
No, nilikuwa nishapanga muda mrefu na niona ndo itapendeza, kwa sababu kwenye ukumbi za kawaida au nyumbani kuna kuwa vile vurugo, yani na waka vile disorganize, fujo fujo sana. Bora tunapanga kwenye hoteli na tunaalika watu ambao wanajiheshimu kama.
Okay, lakini watu wakisema ya kwamba eti kwa hoteli, hoteli ni sehemu nzuri of course na ina security nzuri sana, lakini watu wanasema eti kumbe kwenye hoteli kuna gharama kubwa. Kwani hapo kukoje? Mnahitaji hiyo gharama kubwa iwe inatoka au ni kupenda hoteli kwa ajili ya kitu gani?
No, kuhusu gharama ni kweli, lakini mtu akishapanga sherehe yani inaonyesha ni kitu ambacho amejipanga kwa muda mrefu, yani sio kitu cha kupurupuka. Ya, yani kama ni gharama tayari ameshajitolea, chochote kile kitakuwa ndo hicho.
Okay, poa. Shemeji kama shemeji, tutegemee labda kutakuwepo na zawadi gani itakayotoka kwa shemeji?
Unajua ni surprise kwake. Ya, siwezi nikaisema.
Okay, poa, lakini tungependa uongee kitu chochote ambacho ulikuwa unatamani labda kumwambia shemeji yako lakini ulikuwa unashindwa kumwambia. Sasa hapa kwenye Moz Public TV tunahitaji umwambie kitu chochote ambacho ulikuwa unasema okay, mimi nahitaji nimwambie shemeji kitu fulani lakini sipati muda wa kuongea naye au sijisikii nimwambie, acha nimwambilie kupitia Moz Public TV. Chochote kitu cha kumwambia, upo hapa na tunaomba umwambie bofu yako.
Mimi naweza mwambia tu hongera sana. Naweza mwambia tu hongera sana kifupi. Yeah.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.